Timu inaendelea mazoezi hapa Mwanza, na kwa hali iliyopo ni kwamba mpaka hivi sasa hatuna majeruhi yoyote. Mchezaji ambaye alikuwa amepata majeraha kidogo ni Kichuya ambaye amerejea mazoezini toka jana, na siku ya Ijumaa Mungu akipenda tutaondoka hapa kuelekea Shinyanga kwa mchezo wetu wa tano wa ligi dhidi ya Stand United ambao utapigwa Kambarage. Tunajua mechi itakuwa ngumu, tunawaheshimu sana Stand, ni timu nzuri, iko Premier kwa muda sasa, na always tukicheza nao pale Kambarage bila kutegemea matokeo yanayotokea, lakini mechi inakuwa ngumu yenye ushindani, na tunaamini pia mechi hii ukizingatia wako nyumbani itakuwa ngumu yenye ushindani. Tunakwenda tukiamini kwamba tunastahili pointi tatu ambazo ndio lengo. Tunastahili kwa sababu na sisi vile vile ni timu nzuri, tumesajili wachezaji wazuri, tuna kikosi kipana. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuona tunashinda mchezo huo.
Habari yoyote rasmi maanake inatoka ndani ya klabu ya Simba na msemaji wa Simba ni rais wa Simba au msemaji wa klabu ya Simba Bwana Haji Manara. Kwa hiyo kama taarifa hiyo haijatoka kwao, maanake si taarifa sahihi. Lakini pia tukumbuke kwamba kwenye mpira kuna propaganda. Kwa hiyo inawezekana wanaozungumza masuala hayo au wanaoanzisha propaganda hizo maanake sio wapenzi na washabiki wa Simba, sababu sisi kama viongozi tunaamini kwamba mpaka leo tunavyozungumza Simba haijafanya vibaya, kwa sababu tumecheza mechi 4 za ligi, tumeweza kushinda mechi 2 na tumetoka mechi 2 sare ambazo zote tumecheza ugenini. Kwa hiyo kwa jinsi ligi ilivyo na aina ya timu tumecheza nazo, tunaamini kwamba bado walimu wetu wamefanya kazi nzuri na tunaamini kwamba wanaweza kufanya kitu kizuri zaidi na kufikia malengo yetu kama club. Kwa hiyo si habari za kweli, na kama uongozi hatujawahi kujadili swala lote la kumpa kocha Mayanja mechi 5 au kocha Omogi mechi 5. Kwa hiyo mimi nadhani kama nilivyozungumza awali kwamba hizo ni tetesi na hazina ukweli wowote katika klabu ya Simba.
Kwanza Simba ni taasisi kubwa na taasisi ambayo inajitosheleza. Tofauti na kufanya press kama hivi tumefanya sisi, tuna sehemu ambayo tuna Simba hapo pale ndio kunakuwa na taarifa sahihi kwa wakati na kwa muda. Kwa hiyo kama unaona habari haipo kwenye Simba hapo, unaendelea kuipata huko pembeni, bado sio na sahihi. Lakini kimsingi walimu wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri kama alivyosema msemaji, tumecheza mechi 4, tumeshinda mechi 2 na tumetoka draw mechi 2 ambazo zote tumecheza away. Na kwa ligi ambayo unaiona ni ligi ngumu na timu zote zimejiandaa.
Simba hii mpaka sasa hivi imecheza jumla ya mechi 10 kwenye season hii. Mechi 10. Tumefungwa only 4 goals. 2 zile hapa, 2 tumefungiwa South Africa na Orlando na Bidvest, si ndio? Ni 10. Angalia numbers ya goal tulizofunga. Tulicheza kuna wakati mechi 9 mfululizo kwa clean sheet. Yaani mtu mnacheza mechi 9 mfululizo hamjafungwa goli, bado kuna watu wanazungumzia swala la kutaka mabadiliko ya coach. Ngoja niwaambie mahitaji ya Simba msimu huu. Simba mahitaji yake ya msimu huu ni kikombe cha ubingwa wa ligi kuu. That's all. That's it. Kocha yoyote yule ambaye anacheza, anafundisha timu yenye pressure ya ubingwa at any cost, ni lazima awe more defensive. Mimi labda niwaambie hilo jambo. Very professional nawaambia. Kocha yoyote anayejua hitaji la timu msimu huu at any cost ni kikombe, kama akiwa smart hatachezesha mchezo mwingine zaidi ya defensive. Kushinda iwe ukishinda ni pap, umemaliza mchezo. Kill it. Alafu unakaa unacheza kwa kustukiza. Ukicheza formation nyingine itatukuta mwaka jana. Huyu kocha ni very smart. Sisi hatutafanya maamuzi, lakini ikija kutokea vyovyote huko mbele ya safari, kwa situation iliyopo hivi sasa, pengine labda ndo nitapewa kazi ya kuja kutangaza, siombei, lakini nitakuwa very disappointed kwa mimi ninavyoangalia mpira. Unajua macho yanatofautiana. Mimi ninavyoangalia Simba inamhitaji zaidi Omogi kwa sasa hivi kuliko Omogi anavyohitaji Simba. Mimi nawaambia very professional, naongea hivi, najua baadhi ya watu watakwazika sana, lakini mimi naangalia mpira kwa jicho langu mimi, kwa sababu unaenda kucheza Na Mbao ugenini. Unafunga goli, wanasawazisha, unafunga goli, wanasawazisha. Nini unachohitaji mechi ya away? Mechi ya away kitu cha kwanza ni point 3. Ikishindikana ukipata point 1 away sio mbaya. Alafu Mbao hao tumecheza nao mechi 4. Mechi zote zilizopita tumewafunga kwa mbinde. Tumecheza jumla mechi 4. 3 tumewafunga kwa mbinde. Moja tuliwafunga Dar es Salaam dakika ya mwisho ya mchezo kwa goli la Mzamil. Tukaja tukawafunga hapa 3-2 mwaka msimu uliokwisha. Goli zote 3 tumepata ndani ya dakika 10 za mwisho. Tumewafunga FA finali pale kwa mbinde sana. Unategemea hiyo timu ni aina gani? Wenzetu ambao walifurahi sana sisi kupata sare wamecheza mechi 3 na wao 2 wamepigwa na hao ambao. Halafu unalaumu kwa sisi kupata sare kiasi cha kwamba kocha aondoke. Okay, how sure you are kwamba kocha atakayekuja tutakuwa na uhakika kwamba Simba itashinda mechi zote? Nitafutieni huyo kocha. Hebu duniani tuangalie Mourinho, Sir Alex, Pereira. Maka mimi simjui, hajawahi kuzaliwa. Sasa pressure hii inatokea wapi? Yaani kwamba timu ina point 8, draw 2 za away. Mswahili mtaani anasema kwamba kocha huyu hana akili, afai aondoke. Aje kocha mwingine. Tutakuwa na uhakika kushinda? Na je, kocha huyo akija, nani atakuwa analaumiwa akishindwa ku click? Kuna radio moja siku mbili hizi nimesikia wanasema mabadiliko hayaepukiki Simba ya benchi la ufundi. Lakini radio hii ndio ilikuwa ikikaa ikiimba Simba kila mwaka inabadilisha makocha, ndio kinachowa cost. Double standard ya ajabu kabisa. Yaani hivi vitu vingine, alafu wakati mwingine mnatulaumu viongozi, waandishi kwa kauli hiyo tu, double standard hiyo, na nini sehemu ya uozo wa mpira wa Tanzania. Serious, neno gumu lakini lazima niwaambie. Kama unaweza mwaka jana ukatuambia Simba tatizo lake ni kubadilisha walimu kila mwaka, mwaka huu unakaa kwenye station ukisema kwamba mabadiliko hayaepukiki Simba, double standard hiyo inaonyesha uozo huo haufanywi na viongozi peke yake, na sisi waandishi. Mimi ni sehemu ya waandishi, pia ni sehemu ya uozo.